Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. Oh, now indeed I find thy power and thine alone can change.
The one who was in the inner circle of Jesus Christ.
Yule katika huduma ya Yesu Kristo alishikilia mahali pa ndani.
Is the one who gives himself a testimony and say is the one who was loved by Jesus.
Yule ambaye anayeshuhudia kuhusu yeye mwenyewe anasema alipendwa na Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Unajua mtu anaweza kuwa roho aseme anakupenda, lakini ukakosa kujua kama anakupenda.
You know somebody in the heart can say,
Lakini ukifika muda anasema kwamba huyu ananipenda, yaani mwenyewe anashuhudia upendo ambao anapendwa, lazima alikuwa ameona vitu na ameangalia wale wengine na wengine akaona kweli anapendwa. Because that information we read the book of John
habari tunazozisoma kwenye kitabu cha Yohana,
that other apostles and other disciples don't document.
mitume wengine na wanafunzi wengine hawajaandika mambo hayo.
So he had a lot of insight from Jesus than others.
Alikuwa na mambo ya ndani ya siri kuliko wengine wote.
But when he was writing this second letter,
Wakati alikuwa akiandika barua ama waraka wa pili,
he was old.
alikuwa mzee.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you know, all the people,
Na unajua watu wazee,
in theology we call them their gray hair wisdom.
katika teolojia tunasema wamepata zile nywele nyeupe za hekima.
Wamepata hekima ya nywele nyeupe.
Hekima ya nywele nyeupe.
Gray hair wisdom.
Hekima ya nywele nyeupe.
Gray hair wisdom
Hekima ya nywele nyeupe
is when somebody uses one statement or two statements but loaded heavily with information and insight.
ni wakati ambapo mtu ananena ama ananena mambo madogo tu, lakini ndani yake kuna uzito wa maneno na mna wingi wa hekima.
John is the only disciple of Jesus Christ that died his old age.
Yohana ndiye mwanafunzi wa Yesu peke yake aliyekufa kwa sababu ya uzee.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But he underwent a lot of trouble and a lot of tribulations.
Alipitia shida nyingi na dhiki nyingi.
Reverend, understand this. There's a topic in school, we call it What Happened to the 12 Apostles.
Mchungaji kiongozi, elewa hii kuna somo ambalo linaeleza kuhusu ni nini kilitokea kwa wale ambao ni mitume.
Nini ilifanyika kwa kila mtume? Kwa kila mtume, nini ilifanyikia yeye na maisha yake?
Kila
Inaweza kukosa kudokumentiwa kwa Biblia, but we have other books that give us the history.
inaweza kuwa mambo haya yataandikwa kwenye Biblia, lakini kuna vitabu vingine vinaeleza mambo haya.
I know you have heard John was taken to the islands of Patmos
Mnaelewa, najua mnaelewa Yohana alipelekwa kwenye kisima cha Patmos.
because it is in the Bible.
Maana iko kwenye Biblia.
That island was dangerous, had a lot of very poisonous snakes, the crocodiles and the other very dangerous marine animals.
Kisiwa hicho kilikuwa ni kibaya hatari, kulikuwa na wanyama hatari, nyoka pamoja mamba na wengine wengi wakali.
He could go and rest there.
Lakini akapelekwa akae huko.
They took John and put there so that he can be destroyed or be killed by those.
Alipelekwa huko ili aweze kuangamizwa na wale wanyama.
But there the Spirit of the Lord still protected him.
Lakini akiwa pale, Roho wa Mungu akamlinda.
There is another account.
Kuna jambo lingine pia, kuna
He said that when he is put in a Patmos, he comes and says, oh, love one another.
alipokuwa kule akitoka anasema, jameni pendaneni.
There's another account said that was they boiled oil and they put him in oil.
Kuna mahali pengine wanaandika wanasema walichemsha mafuta.
Dough of a mandazi.
Kama yale mandazi.
Unajua ukitupa mandazi kwa mafuta, ile unga yenye imetengeneza mandazi, ukitupa hivi, ikienda ndani ikirudi imekuwa brown. Ndio? Lakini yeye anatupa kwa mafuta akirudi juu hivi anasema penda nini? Wanafikia anarudi kama ameungua, lakini anarudi anasema penda nini?
Penda neno.
So that's the man we are talking about.
Huyu ndiye mtu ambaye anazungumzia habari zake.
He had a lot of insight.
Alikuwa na mambo ya ndani sana.
And he uses a statement
Na anatumia hapa maneno mafupi tu.
of few words. Watch yourselves
Anasema jiangalieni
that you may not lose what you have worked for,
ili msikipoteze mlichokifanyia kazi,
but you may receive a full reward.
ili mpate thawabu iliyo kamilifu.
After speaking about waiting on the Lord,
Nilikuwa nikinena kuhusu kumngoja Bwana.
that's you're going to work on yourself to wait on the Lord.
Sasa itabidi ufanye kazi katika hali hiyo ya kumngoja Bwana.
After speaking that,
Baada ya kunena hilo,
I also want to encourage you
ninataka pia nikutie moyo,
that look to yourself.
lakini jiangalie.
Don't look to your pastor.
Usiangalie mchungaji wako,
Don't look to your wife.
usiangalie mke wako, jiangalie mwenyewe.
Look to yourself. Don't look to your fellow member of the church.
Usiangalie mwenzako kanisani, jiangalie mwenyewe.
Look to yourself. There's a many times we look to other people.
Wakati mwingi huangalia wengine.
Huyu ananiangalia namna gani? Anakuja ananiangalia hiyo kanisa mimi?
How does he look at me all the time? He looks at me in that church. No. That church, no.
Kuna pastor anatembeleanga fulani tu, lakini kwanza hapana.
And you see now the pastor goes and sees so and so.
The Bible says don't look to another person, look to yourself.
Maandiko anasema usiangalie wengine, jiangalie mwenyewe.
Tell your neighbor, I will look to myself.
Ambia jirani yako nitajiangalia mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I also look to yourself that you might not lose.
Jiangalie mwenyewe usije ukapoteza.
Many people have looked to other people.
Watu wengi wameangalia watu wengi,
They have looked to fellow members of the church.
wameangalia washirika wenzao,
They have looked unto their fellow Christians.
wamewaangalia Wakristo wenzao,
And they have lost what they have worked for.
na wamekosa kile walichokifanyia kazi.
Wamepoteza kila wamefanyia kazi.
Wamepoteza walichokifanyia kazi.
Nina miaka kama 28 katika wokovu.
He has been in salvation for 28 years.
Nimefanya vitu katika wokovu.
He has done many things in salvation.
Nimefunga.
He has fasted.
Nimetukanwa.
He has been abused.
Nimepoteza marafiki.
He has lost many friends.
Unafikiria mimi kwenda kwa bar na kwenda kukaa?
You think for me going to a bar and sitting there?
Niambie barmaid, nimwambie kwamba leta Guinness, atakataa kumpatia. Atasema mimi ni pastor.
Hapana.
Si ataleta? Si ako kazi anauza.
Ndio anasema pastor bar.
Yaani nafikiri mimi sina pesa ya kwenda kwa bar. Hata wenye wanaenda kwa bar wengine hawana. Wanaenda kukaa tu kwa wapewe saidia kwa chupa kamoja. Lakini nimefanyia kazi wokovu.
I worked my salvation.
I've denied myself many things.
Nimejinyima mambo mengi.
I have come to encourage someone.
Nimekuja nitie moyo mtu.
You have worked for that salvation.
Umefanyia kazi wokovu.
You have worked for this church.
Umefanya kazi kanisani.
You have worked for your Christianity.
Umewafanya kazi kwa wokovu.
Look to yourself that you may not lose what you have worked for.
Jiangalie ili usipoteze ulichofanyia kazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't waste what you have worked for.
Usipoteze kile ambacho umefanyia kazi.
Mimi naambia watu hivi,
I always tell people,
kama kweli hakuna mbingu,
if there is no heaven,
mwenye amepotea na hakuna zero ni mimi.
and the one who is lost and has nothing, it is me.
Bwana asifiwe. Kwa sababu I'm zealous.
Praise the Lord. Maana mimi nina kicho, nina ile kukazana.
I am given to that thing that's called eternal life.
Yeye ana hilo jambo la kung'ang'ana ili apate uzima.
It is my prayer.
Ni ombi lake, ama ni ombi lake?
It is my dream.
Ni ombi langu, ni jambo ambalo nalinena.
It is something I talk of. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't want to lose
Sitaki nipoteze mbingu, sitaki nipoteze ahadi za Mungu, sitaki kupoteza Uhusiano wangu na Mungu.
heaven. I don't want to lose the promises of God. I don't want to lose my relationship with God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
John says, work, look unto yourself.
Jiangalie.
You can lose what you have worked for.
Unaweza kupoteza kile ambacho umekifanyia kazi.
I want you to look behind
Nataka uangalie nyuma,
how you have sacrificed in the work of God.
vile umejitolea na kujinyima kwa kazi ya Mungu,
How you have sacrificed for your salvation.
vile umefanyia kazi wokovu wako,
How you have sacrificed on waiting on the Lord.
vile umefanya kazi na kutoa dhabihu kwa sababu ya kungoja Bwana.
If you don't look unto yourself,
Usipojiangalia
look at other people,
na uanze kuangalia wengine, unaweza kupoteza.
you can lose it. So he's saying,
Anasema hivi,
if you look at yourself,
ukijiangalia,
look at yourself that you may not lose what you have worked for,
jiangalie usije ukakipoteza ulichokifanyia kazi, lakini
but that you may receive a full reward.
ila upate thawabu kamili.
There is a full reward.
Kuna thawabu kamili.
What you have received is not full.
Kile ambacho umekipokea sio kamili.
The blessings you have,
Baraka ambazo umepata hazijajaa.
they are not full. Continue working to yourself.
Endelea kufanya kujifanyia kazi, endelea kufanya kazi, endelea kujitoa kwa Mungu.
Continue doing the work of the Lord. Continue giving yourself the Lord. There is a full reward.
Kuna thawabu kamilifu, kuna thawabu kamilifu.
There is a full reward. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Look to yourself.
Jiangalie.
There are three things the Apostle John brings to our attention.
Kuna mambo matatu ambayo huyu mtumishi wa Mungu John anatuletea katika habari hii ndogo ambayo tumeisoma.
In this small verse, is bring the idea of you not depending on another person.
Analeta jambo kwamba wewe usitegemee mtu mwingine.
Your salvation depends on you.
Wokovu wako unakutegemea wewe, inategemea na uamuzi wako, inategemea na uamuzi wako.
Depends on your choice. Depends on your free will. That's why God told the people in the Old Testament, I set before you life and death.
Ndiposa Bwana katika Agano la Kale akaambia watu, naweka mbele zenu mauti na uzima,
I set before you blessings and curses.
naweka mbele zenu baraka na laana.
Choose life and you live.
Chagua uzima na utaishi.
What you choose is what you get.
Kile unachokichagua utakipata.
Hallelujah.
Haleluya.
So look to yourself and choose rightly.
Jiangalie na uchague vizuri.
The relation of Christianity is not about a group. The relationship
Uhusiano wa wokovu si kwamba ni kile kikundi,
is personal relationship.
ni uhusiano wa kipekee kibinafsi.
Hallelujah.
Haleluya.
There's a time in our church,
Kuna wakati kanisani kwetu,
God forbid,
Mungu azuie hiyo.
what to happen here. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
With a church of over 200 people,
Kanisa la watu zaidi ya 200,
but it is split.
lakini likagawanyika,
We remain less than 45.
wakasalia watu chini ya 45.
Some people went because they were looking at others.
Watu wengi wakaenda kwa sababu waliwatazamia watu wengine,
And today they are not in Christianity.
na leo hii hawako kwa wokovu, walirudi nyuma.
They are backsliding. But I thank God today we are around 200 plus, we are around headed to 300 again.
Nashukuru Bwana maana leo hii tunaenda kufikia nambari ya 300.
I have seen myself,
Nimejiona mimi mwenyewe
people who depend on others,
watu ambao wanaowategemea wengine
they don't look unto themselves why they have come to church and why they have gotten saved.
hawajiangalii kwa nini wako kanisani na ni kwa nini wameokoka.
The Bible also says,
Biblia inasema pia,
so that you do not lose what you have worked for.
ili usikipoteze ulichokifanyia kazi.
If you have worked for God,
Kama umefanya kazi kwa Mungu, Mungu ni wa kulipa.
God is a rewarder. And I say he's a good boss.
Na mimi nasema ni mwajiri mzuri, anajua kulipa vizuri.
He knows to pay well.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Sasa tukutangazia baraka na wewe unapoteza mwelekeo, utapata baraka.
You will not get blessings if you come out of the way.
Praise the Lord. Lakini when you persist,
Lakini ukiendelea kukazana, Mungu atakubariki.
God will bless you. He also speaks about receiving a full reward.
Biblia inasema kuhusu kupokea thawabu kamili.
My brother and my sister, this is a very small verse,
Dada yangu na ndugu yangu, hapa ni andiko fupi tu,
but it has a lot.
lakini lina mambo makubwa.
As you wait on the Lord,
Unapomgoja Bwana,
look unto yourself.
jiangalie,
Don't look unto other people.
usiangalie wengine.
There are people who are good, they can sing well in the choir, but tomorrow they are backslidden.
Kuna watu wazuri sana wataimba vizuri kwenye kwaya, kesho wamerudi nyuma.
There are good people, good givers and tithers.
Kuna watu wengine wanatoa vizuri na watoe fungu la kumi vizuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And tomorrow they will go.
Kesho yake hawako tena, wamerudi nyuma.
Don't look unto them.
Usiwaangalie,
Concentrate and remain in the work of God.
wewe angalia na ubaki katika neno la Mungu.
Remain serving God.
Endelea kumtumikia Bwana.
Mnaniangalia bwana kama mnanitisha.
You are looking at me until you are making me afraid.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
If there is a full reward,
Kama kuna baraka kamili ama thawabu kamili,
then there is also no reward.
pia basi kuna wale ambao hawatapokea thawabu, kuna kutopata thawabu pia.
There is also partial reward.
Kuna pia thawabu ambayo itakuwa ni ndogo,
But the heart of God,
lakini ndani ya moyo wa Mungu
He wants us to get a full reward.
anataka tupate thawabu kamili.
I pray this evening
Naomba jioni ya leo
that all of us will receive a full reward.
zote tupate thawabu kamili.
I say again that we will receive a full reward.
Nasema tena, tupate thawabu kamili.
Some Christians lose it because of singleness.
Wakristo wengine huipoteza kwa sababu ya hali hiyo ya upweke.
Some singleness, upweke ama uko peke yako.
Ukaa tu peke yako, uko peke yako. Yeah.
Nimeona wadada, nimeona wandugu.
I've seen brothers and sisters.
Naamua kwa Lord.
And nimekaa kanisani, I've been in this church for many years.
Najua nimekaa kanisani. Hey. Na kwa sababu alisikia mwinjilisti akisema kwamba
Hey. And because he had an evangelist, he said,
ukikuja kanisani utapata bwana mzuri.
if you come to church, you get a good husband.
Sio watu wanadanganyanga, wanasemanga ukweli.
And it is not that they lie, but they say you come and wait upon the Lord.
Lakini amesema kuja kanisani kumngoje Bwana upate. Ukuja utaponywa.
Come and you'll be healed.
Ndio, ungoje Bwana akuponye.
Yes. Wait for the Lord to come and heal you.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Some have just,
Wengine wamepoteza
they have lost it because of material things.
kwa sababu ya vitu vinavyoonekana.
Huyu ndugu alisema kubarikiwa sio kuwa na vitu, lakini ni kuwa na Yesu.
Brother said that to be blessed is not to have a property, but it is to have Jesus.
Praise the Lord.
Amen.
I want to say that the Bible is saying, look unto yourself.
Biblia inasema, nasema ujiangalie.
The truth of the matter is,
Ukweli wa mambo ni hii:
you can lose what you have worked for.
unaweza kukipoteza kile ambacho umekifanyia kazi.
You can lose what you have labored for.
Unaweza kupoteza kile ambacho umekifanyia kazi.
That's why Jesus said,
Ndiposa Yesu akasema,
he who endures to the end
atakayevumilia mpaka mwisho,
will be saved.
huyo ndiye atakaye okoka.
That one is the one who will be rewarded.
Huyo ndiye ambaye atakayepewa thawabu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How many of you know that Christianity or salvation is not a sprint?
Ni wangapi wenu ambao wanajua kwamba wokovu ama Ukristo it's not a sprint?
A sprint sio mbio fupi.
Oh, it's not a sprint. Sio mbio fupi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Anaokoka tu.
Hatuna you get just application yourself today and things start work.
Kesho imefanyika. Kesho is an endurance.
Inahitajika uvumilivu.
Ukristo inataka uvumilivu. Uongozi inataka uvumilivu.
Christianity, yes.
Uchungaji inataka Believe.
Amen.
Unajua watu wengi wamekimbilia sasa kuja uchungaji, wanataka mchungaji na anapata sadaka fungu la kumi. Wewe ni balaa.
Ni balaa we.
Hata viongozi wengine mnasikia kama kwani kiongozi?
Hey,
Sasa kama kiongozi kwa kiongozi. Wewe unakuwa kwa tu kiongozi na kama high table.
you'll be sitting on the high table as a leader.
Unakaa hapo.
You'll be just be sitting there.
Una command watu wanafanya vitu.
And you command people to do this and that.
Wewe ingia katika uongozi ndio ujue ni balaa.
And just come into leadership, you will realize it is not as smooth as you think.
Praise the Lord.
Amen.
Ndio mimi nasema hivi kwamba my principle is not what do I gain from the church, is what does the church gain from me.
Yeye husema kwamba sio kwamba ni kitu gani ambacho mimi napata kwa kanisa, bali ni kitu gani kanisa linapata kutoka kwangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wanakuuliza wanakusumbua. Wewe ni neno hiyo fulu. Wanaitanga fulu.
You know, they ask you, you go to Fulu, they call it Fulu.
Unajua mimi ni mjukuu wa fulu.
You know, he's a grand
My mother ni wa full gospel.
mama ya ni wa full gospel, mother to the reverend.
Mama yangu akunizaa ni wa full gospel. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wa full gospel.
Wa full gospel.
Sasa nikimuuliza ananiambia ni wa full gospel.
Full gospel.
Yeye anajua mimi ni wa full gospel. Lakini nikipata members wanasema sisi ni wa full.
Nasema yeye ni wa full gospel.
Sasa wanakuuliza na wewe umekazania fulu.
Na mimi you have been there in Fulu.
Unapatana nini huko?
What do you get there?
Waambie sio mimi ninapata, fulu ina benefit kutoka kwangu.
Tell them that it is not what I get from the church.
That's what Christianity is.
Yes, hiyo ndio Ukristo ndivyo ulivyo.
Jesus Christ is not what he wanted from us. He left heaven so that he can benefit you by giving you life, prosperity, healing.
Yes. Yesu alitoka mbinguni akaacha vyote akaja ili akupe uzima na uwe na utele.
Anauliza kwamba utanipa nini?
And he's asking, what will you give me?
Wanyama wote maelfu maelfu wake.
All the thousands of animals.
Fedha na dhahabu zote ni zako, utampatia nini?
Utampa nini? What do you give me?
Anauliza kwamba utanijengea nyumba ya saizi gani? Kama miguu yangu ninakaa duniani, stuli yangu ya kukaa iko mbinguni. Sasa ni nyumba unajenga kutoka mbinguni ipite mbingu, ipite chini, ndio atoshe. Lakini alikuja ili wewe upate wokovu, ili wewe upate raha, upate uzima wa milele.
But he came so that you could receive salvation, but not a car. If you
Ukikuwa Mkristo unaangalia ni nini katika huduma huu inafaulu kutoka kwangu.
Amen.
Unatafuta kitu unafaulisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapo hata hakuna kitu napata kwa hivi. Nimekuwa tu mwimbaji, nimekuwa kiongozi wa maombi, hakuna kitu nimepata.
I've been a leader. I've been benefiting, getting anything.
Hapana, sio tunapata, unapeana.
It is not that you get, but you give.
What does John 3:16 say?
Yohana 3:16 inasema nini?
How many people love Jesus here?
Ni wangapi wanampenda Yesu hapa?
How many people love God?
Wangapi wanampenda Mungu hapa?
What does John 3:16 say?
Yohana 3:16 inasema nini?
For God so loved the world
For God so loved the world.
That he gave.
that he gave his own that
Oh, the love of God is not of receiving. The love of God is giving.
Upendo wa Mungu sio kupokea, bali kupeana.
For God loved the world that he gave. The love that he gives.
Akitoa atatenda.
You need to be a Christian.
Unahitajika Mkristo.
I love Fulu. Mimi ni Fulu damu.
Mimi ni wafuru kabisa damu kulia mutorio.
Your love should give. But the problem with your love is to receive.
Shida ya wokovu.
The Bible says, for
Biblia inasema
God so loved the world that he gave his begotten Son.
kwa maana jinsi hii Mungu alitoa mwana wake wa pekee ili kwamba kila anayemwamini asipotee.
Whoever believes in him shall not perish. If you love the Lord, if you love this church, when you see there is no mic, you bring the mic.
Kama unampenda Mungu, unapoona hakuna microphone, utaleta microphone
So that this church will be with a mic.
ili kanisa hili liwe na mic.
When you see there is no seat, you bring the seat.
Ukiona hakuna kiti, utaleta kiti.
That shows your love.
Hiyo inaonyesha upendo.
Huh? Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua nyinyi mnaonaga hiyo maandiko tu ya watenda dhambi wakuja kwa Yesu. Lakini hiyo maandiko inasema kama wewe unampenda Mungu, kama una upendo kama wa Mungu, wewe utakosa kutoa vitu vya kutoa muhimu muhimu.
If you have the love which God has,
Bwana kuwa kama Mkatoliki, unajua nilikuwa huko. Ikifika Sunday unasikia umejaa kwa duka na shilingi 10, nipe mashilingi mashilingi.
you change that 50 shillings, not 100 shillings, not.
You are given silvers.
Kama ni mtu wa kuchange pesa, ndio Sunday ukuje church.
If you are that kind of a person that does that, please leave it.
Wacha hiyo maneno. Ama tu. Kama ni 1,000 iko tu na hakuna change, wewe tukuje na 1,000 wewe.
If you have 1,000 note and you don't have change, just come along with that note.
Unaniangalia.
You are looking at me. I can see the way you are looking at me.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, look to yourself.
Biblia inasema jiangalie.
It's not how you start the race that matters or counts, but it is how you finish the race that counts.
Sio vile unavyoanza mbio inajalisha, lakini ni vile unavyomaliza mbio inajalisha.
Now I have seen the marathon people.
Nimewaona watu wa masafa marefu wa mbio za kukimbia masafa marefu.
Juzi ilikuwa nakimbia wapi huyu jamaa anaitwa Wanyonyi?
Recently Wanyonyi alikuwa anakimbia wapi?
Ilikuwa wapi na nilikuwa naangalia. Wanyonyi walikuwa naenda 800 meters.
Walikuwa anakimbia, was running that.
Wanyonyi nasikia anakuwa Kitale. Wakaanza wajamaa wengine, jamaa mmoja wa sijui South Africa akachomoka, Wanyonyi akakuwa mkia, akabaki tu mkia kabisa,
Mbio. Wanyonyi was lacking behind.
akaenda akafuata raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu akakuja akawawacha, akakuwa namba 1.
He pressed on, he pressed on the second lap, the third lap, he came and he left them and he became number one.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna Wakristo wanajua kuanza vizuri sana.
There are many Christians who know how to start well.
Kuna speed, speed post.
They start well and go move very fast.
Baada ya miaka 2
After 2 years,
wamebaki nyuma.
they are behind. Yeah?
Ndio maana hiyo kanisa, hiyo kanisa, hiyo kanisa, hiyo kanisa, hiyo hawana upendo.
And they start saying that church, that church.
Si kama hawana upendo, wewe usiweze waambukisha upendo.
They don't have love. Oh! Ambukisha hao upendo.
Kama hawana upendo, ukae ndani yao, katikati yao, waone upendo yako, washike upendo yako.
If they don't have that love, if they, yes. Hallelujah.
Hawatembeleangi watu. Ni wewe watembelee, ndio wajue kutembelea watu.
They don't come to see people. They don't visit people. Why don't you go and visit the people yourself?
Sio vile unaanza mbio
It is not the way you start the race that counts, but the way you finish the race, it is the one that counts.
inajalisha vile unamalizia. Oh, already nazunguka, nazunguka, nazunguka. Hebu sijali, sisi tunakuanga hivi. 2 Timothy chapter 2 verse 5.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 5.
Somebody help me read.
Mtu anisaidie kusoma.
2 Timothy
Timotheo wa pili
chapter 2 verse 5.
mlango wa pili mstari wa 5.
Maandiko yanasema hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana.
Hallelujah. The Bible says, and also in any competition as an athlete, he does not win the prize unless he competes according to the rules.
Kwa michezo yoyote mtu hapati thawabu, lazima akimbie kulingana na rules and regulations ambazo zimewekwa.
How do you lose what you have worked for?
Utakipoteza namna gani kile ambacho umekifanyia kazi?
Praise the Lord. When you don't follow the rules.
Anasifiwe. Kama haufuati maagizo,
If God says forgive and you don't want to forgive.
kama Mungu amesema samehe na hutaki kusamehe,
When the Bible says love, you don't want to love.
Biblia inaposema pendana na wewe hupendi.
When the Bible says don't miss the congregation of the believers and you miss the congregation of the believers.
Wakati maandiko yanasema kwamba usikose kusanyiko la watakatifu na wewe unakosa.
Give and it shall be given to you and you don't want to give.
Peana na wewe nao utapewa, na wewe hautaki kupeana.
Be holy and you don't want to be holy.
Kuwa mtakatifu na hutaki kuwa mtakatifu.
Unless you compete according to the rules. You compete according to the rules.
Lazima ushindane kwa kupitia maagizo ambayo yamewekwa.
There are many people who are Christians.
Kuna watu wengi wa Kristo,
There are many people who are serving God,
kuna watu wengi wanamtumikia Mungu,
but are not serving according to the rules of God.
lakini hawatumiki kulingana na sheria na maagizo yaliyowekwa.
So they end up losing what they have worked for.
Mwisho wanakipoteza kile wamekifanyia kazi.
1 Corinthians chapter 9, verse
Wakorintho wa kwanza 1
1 Corinthians chapter 9, verse 24.
Mlango wa 9. Mlango wa 9 mstari wa 24.
1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 24.
verse 24. Do you not know?
Mstari wake wa 20.
Maandiko yasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Continue.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
26, 6, 26.
Hata na mimi napiga mbio vivyo hivi, si kama strai, napiga ngumi hivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Praise the Lord. Paul is saying,
Paulo anasema
do you not know that those who run in a race all run, but one receives the prize?
haujui wakimbiao katika mbio hukimbia wengi, lakini mmoja tu ndiye hupata zawadi.
He's not specifically saying one.
Hamaanishi tu ati huyo mmoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because where we read is in First, Second Timothy is the one, the winners are the ones in Christian or in the spiritual realm, the people who follow the rules.
Biblia ikasema kwamba wale ambao wanaoshindana ni wale ambao wanafuata maagizo yaliyowekwa.
Praise the Lord.
Hawa ndio washindi.
Those are the ones that will be rewarded.
Hao ndio ambao watapewa tuzo.
So we can be many.
Tunaweza kuwa wengi,
We can be many in a church.
tunaweza kuwa wengi kanisani, tunaweza kuwa hata majina ya Kikristo, anasifiwe,
We can be having Christian names. Praise the Lord. But few will finish the race.
lakini wachache ndio watakaomaliza mbio.
So I pray
Ninaomba,
that you relate with the finishers of the race.
amen,
Uhusiane na wale ambao wanamaliza.
uhusiane na wale ambao wanaomaliza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yohana anasema kwamba chunga usipoteze. Kwa sababu ukihusiana na wale ambao hawamalizi utapoteza. Kuna ushirika zingine wachana naye.
The other fellowship you have to do away with.
Hata kama kuna watu kanisani wa masengenyo, jiondoe polepole, jiponye upate zawadi.
And if in the church there are backbiters, just pass out from them.
Kuna watu wana siasa kanisa. Kama kuna mahali kuna siasa ni church. Siasa iko. Unajua hawabebingi matawi ya hivi, wanabebanga matawi kwa roho. Ndani ya mawazo wamebeba matawi basi, wanatubebea matawi. Wanatubebea. Hawasemi tuko nje, lakini ndani wamebeba matawi sana. You know Kenya is a political country.
Kenya ni nchi ya
Hawa ndio wanabeba matawi kule nje.
they carry those.
Kama siku moja nimepata kiongozi wa kanisa letu mmoja amegoma.
One day I met a leader in our church.
Yeye ni mkubwa wa nasi. Amebeba matawi. Na hiyo vuvuzela. Alafu sasa atakuja kanisani. Jumapili anakuja kanisani.
And on Sunday comes to church.
Sasa ukifanya vitu kama wale wengine sasa atabeba matawi.
Now
Lakini sasa vuvuzela atapiga nje, atapiga ndani. Bwana asifiwe. Kwamba race in accordance with the rules.
kimbia kulingana na maagizo yaliyowekwa.
Everyone who competes in a game exercise self-control.
Anayeshiriki katika machezo ama mashindano huwa na hali ya kujizuia mwenyewe.
Mwenyewe. Watu wasikuzuie.
Watu wasikuzuie.
Have your self-control.
Huwa na hali ya kujizuia.
Because what you are going to receive or what you are going to lose, it is you who is a benefiter or a loser.
Wewe ndiye ambaye utakayepoteza ama wewe ndiye ambaye utakayepata.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Look to yourself that you may not lose what you have worked for.
Jiangalie ili usipoteze kile ambacho umekifanyia kazi.
In verse 27, Paul said, remember Paul as a man who has written more Bible books than any writer of the Bible.
Kumbuka Paulo ndiye ambaye ameandika vitabu vingi kuliko yoyote katika vitabu vya Biblia.
But he says, I beat myself.
Na anasema
I box myself
najipiga ngumi
that I may not lose.
ili nisije nikapoteza.
When people are rewarded,
Watu wanapopata thawabu, mimi nikose thawabu.
I lose the reward. He knew I can race, I can preach, I can write the books.
Alijua ninaweza kimbia, ninaweza hubiri, ninaweza soma Biblia.
In one point he said that I know one man 14 years ago, he went to heaven, whether in the body or the spirit, I don't know, but he was referring to himself.
Wakati mwingine anasema mahali fulani kwenye Biblia, ninajua mtu mmoja miaka 14 iliyopita alienda mbinguni, kama ni katika mwili sijui kama, lakini alikuwa akinena mwenyewe
Hey, anasema kama alienda kwa mwili ama kwa roho mimi sijui, lakini alienda mbinguni.
kwa roho.
Tena akasema mimi nimeenda mbinguni. Kumbe alienda mbinguni, lakini asipojipiga mwenyewe atapoteza hiyo mbingu. Mpendwa,
Brethren,
kama kuna kitu,
if there's something,
poteza marafiki wa kulewa, poteza marafiki wa utamaduni, lakini usipoteze uhusiano wako na Mungu.
you better lose those friends. Amen. Your relationship with God.
Usipoteze huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Amen.
Usipoteze ndoa ambayo Mungu amekupa.
Amen.
Usipoteze watoto ambao Mungu amekupa.
Amen.
Umefanyia bidii.
Amen.
Don't lose.
Don't lose.
But let God give you a full reward.
Usipoteze. Amen. Mpaka wakati Mungu atakupa thawabu kamili.
It is dangerous to lose what you have already gained or worked for.
Ni hatari kupoteza kile ambacho umekifanyia kazi.
The false prophets,
Manabii wa uongo,
the teachers, false teachers,
walimu wa uongo na waumini ambao ni wa uongo.
and false believers. I've written and I wrote an article. I said they will promise you what you don't have.
Aliandika ama niliandika watakuahidi kile ambacho hauna.
I wrote an article and I posted. I said, false prophets and false teachers, false believers, false pastors, because I know your pastor is not a false one.
Niliandika nikasema wachungaji ambao ni wa uongo hawa na walimu wa uongo watakuahidi kile ambacho hawana, hawatakupa, na manabii
Waongo. Manabii, kuna manabii wa uongo na kuna pia washirika wa uongo.
na washirika wa uongo.
Watakuahidi chenye hauna
They promise you what you don't have
na wakuonesha vile utapata,
and they will show you how you get it.
but in the reality
Lakini katika ukweli wanataka kuchukua ulicho nacho.
they want to take what you have. Huh? Yes. How many women have been promised how they can get a child?
Wamama wangapi wameahidiwa vile watapata mtoto?
And because they want a child,
Na kwa sababu wanataka mtoto,
they want to have a big business.
wanataka wawe na biashara kubwa,
They want to have a good relationship with their husband.
wanataka wawe na mahusiano mazuri na mume,
They want to be known.
wanataka wajulikane.
Yes, they don't have a child,
Ndio hawana mtoto,
but they have a cow that they are milking.
lakini kuna ng'ombe wanamkama.
Then the first prophet said, bring that ng'ombe, then I will give you a child.
Alafu nabii wa uongo anasema, nabii wa uongo anasema leta huyo ng'ombe nitakupa mtoto.
Bring 1,000.
Leta 1,000, leta 50,000.
Bring 50,000. You give them, but you will never get a child.
Unapeana na utapata mtoto.
They think they will show you what you don't have.
Wanakuonyesha kile hauna,
They will promise you they will give you.
watakuahidi watakupa, lakini wanaangalia kile unacho, alafu wanakichukua ulicho nacho.
But they are looking for what you have. Then they take what you have. I have come to tell someone, you have worked for your ng'ombe.
Nimekuja kumwambia mtu, wewe umefanyia kazi ng'ombe wako, umefanyia kazi pesa zako, usipoteze.
You have worked for your money. Don't lose it. Remain in God.
Kaa katika Mungu, kaa ndani ya Mungu,
Believe in God. Trust in the Lord. Serve the Lord.
tumikia Bwana, atakubariki, atakupa thawabu kamili katika jina la Yesu.
He will bless you. He will give you a reward in the name of Jesus Christ. Watu wamekimbia Mombasa
People have gone to Mombasa. Hey.
washikiwe nyota.
Wasikiwe na wapenzi nyota.
Mimi ninatangaza ukweli na ninasema kwa sababu I'm zealous of God.
I declare today kabisa, maana mimi nina hiyo hamu ya Mungu na
Na sina uoga. Na Mungu anataka kunipiga mawe anipige, akitaka kunishtaki anishtaki. Ninakuambia hata kama wanasema tusihukumu, lakini kuona ubaya ambao ni kinyume ya Biblia, sasa si kazi yetu kuhubiri. Huyo jamaa anaitwa Ezekiel Ni mkora. Kama umeenda huko sababu yako nipige mawe. Hata huwezi kunipiga mawe, najua utanipiga mawe kwa roho. Anatumia roho. Lakini aliye ndani yangu anashinda mawe yake ya roho.
Amen. Who is me is bigger than your stone.
Mimi nina because I'm a scholar of the word.
Yeye ni msomi wa neno.
Kuna mwingine huyu mwenye anajua kutumia nyimbo za tamaduni. Huyo kwanza kutoka kwetu. Manyuru. Jesus needs you. Kwanza ukienda kwao kuna altar saba. Sasa uniulize mimi. Sasa mimi nikwambia hao jamani wakora, ninajua. Huyo
Pastor knows, Reverend knows.
sikiza, Ezekiel alianzia Busia.
Sikia.
Si alianzia mahali pengine, alitokea Busia.
Sikia. He started from Busia.
I know where he began. I can take you there and we know his history.
Anajua penye alianzia, anaweza kupeleka pale, anajua historia yake.
Manyuru anatoka Mkura.
Manyuru ni wa Amukura.
Kila Disemba kuna sacrifice wanafanya.
Ororo. Kila Disemba
Sasa Mungu amenionyesha nikataka kusema huyu ni mkora.
wana sacrifice. You have to say, Reverend.
Mkitaka kunipiga mawe nyinyi mnipige, lakini nasema ukweli.
Just say it. If you have to stone me, stone me, but I have to say the truth.
Naona watu kwa roho wanasema sikuachia kwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Most people who lost what they had worked for
Watu wengi waliokipoteza walichokifanyia kazi,
is because number one,
jambo la kwanza,
disobedience.
kutotii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, there's disobedience is so great in the church.
Kutotii ni kwingi sana kanisani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Biblia inasema
The Bible says,
wapende maadui wako,
love,
wapende watu wote.
you love all people.
Ni ngumu,
Ni vigumu sana, it's hard.
but obedience is when something even is difficult to you, but you do it.
Lakini utiifu ni kwamba hata kama jambo ni ngumu kwako ulifanya.
Umeona kusamehe Mungu amekukosea.
Yeah, forgiving somebody who has wronged you, it's very hard.
Ni ngumu. Lakini unasamehe kwa sababu Mungu amesema.
But you have to forgive that person because God said so.
Because you're obedient to God.
Maana huo ni utiifu kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So people lose because of disobedience.
Watu wanapoteza kwa sababu ya kutotii.
People lose because of complaint.
Watu wanapoteza kwa sababu ya kulalamika.
If there is something that God hates,
Kama kuna kitu Mungu anachukia,
the Israelites walked in the desert where they were supposed to walk for 40 days. They walked for 40 years.
wana wa Israeli walitembea katika jangwa miaka 40, ili hali walihitajika siku 40 peke yake.
Read some history and see.
Soma historia uone.
Going from Egypt to Canaan was a 2-week thing.
Kutoka Misri kwenda Kanani ilikuwa kama mwendo wa wiki mbili.
But complaining,
Lakini kulalamika ama kunung'unika,
it made them go around, go around, go around, go around, until many of them were finished in the wilderness.
kuzunguka, ikawafanya wazunguke, wazunguke mpaka wengi wao wakafa wakiwa kwenye jangwa.
But the obedient people, Joshua and Caleb,
Lakini watiifu Yoshua na Kalebu wakasema hata kama watu ni majitu,
they said, even if these people are giants, even if these people can smash us like we become like grasshoppers.
hata kama wanaweza kutuponda na tukawa kama panzi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the Lord has said,
Maana Bwana amesema twende.
let's go. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why did you bring us to finish us here?
Nauliza, kwa nini ulituleta hapa tufia hapa?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Complain.
Kunung'unika.
Kuna viongozi tunafanya nao kazi pale, lakini ndio wa complainers wakubwa.
There are leaders that work together, but they are big complainers.
Ukikaa nao kwa kamati, ukitoka kwa kamati wanaenda kama wana complain.
You sit them in a committee, then when
Tukitangaza hapa kwamba nataka kutoa shilingi 200 200 ya kufanya project fulani, sema hamjui.
Hamjui vile uchumi iko.
Don't you know the financial status that you are in?
Lakini hawa 200 ni ngumu, lakini nyanya yake ama shangazi yake ni mgonjwa Kitale.
200 is hard, but wait, the grandmother
Atapanda gari kushinda shilingi 200 huenda, lakini vitu ya Mungu ana complain.
cannot complain.
Bwana asifiwe. God hates complaint.
Praise the Lord. Mungu anachukizwa na kunung'unika.
Disobedience is lack of regard for authority and rulership.
Kama je?
Disobedience is lack of regard,
Kutotii ni kutoheshimu
authority and rulership.
mamlaka na uongozi.
And I'm speaking of the authority and the rulership of God.
Na ninazungumzia hapa kuhusu uongozi na mamlaka ya Mungu.
You can be working for God.
Unaweza kuwa unamtendea Mungu kazi.
You can be serving God.
Unaweza kuwa unamtumikia Mungu.
You can be saved.
Unaweza kuwa umeokoka.
You can be in Christianity for 20, 100 years.
Unaweza kuwa kwa Ukristo miaka 20 mpaka 100.
But you disregard the rules of God and the authority of God.
Lakini ukose kuheshimu mamlaka na maagizo yaliyowekwa na Mungu.
In the Old Testament was a violation of God's rules.
Katika Agano la Kale ilikuwa ni kutotii maagizo ya Mungu.
You can read that one in Genesis
Unaweza soma hiyo katika Mwanzo
chapter 2, verse 8
mlango wa 2 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9.
up to verse 9. What happened when Adam disregarded?
Nini ilifanyika wakati Adam alipuuza?
When he disobeyed?
Alipokataa kutii,
When the devil told Eve that if you eat, you will be like God.
Shetani alipomwambia Hawa, ukila matunda utakuwa kama Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yaani kwa kingine anasema, kwa kuwa Mungu alijua yaani mwanao unasema.
So God knew.
Kwa sababu anasema, Mungu alijua tukikula hiki tutakuwa nini?
So God knew
Okay, sawa.
that if we eat this fruit, so he doesn't want us to be like him.
Kumbe hataki sisi tukue kama yeye. Wacha tukule.
Let us eat.
That's murmuring.
That's murmuring. Hiyo
Although the Bible doesn't record that.
ni kunung'unika.
But what happened?
Nini kilifanyika?
They were chased.
Walifukuzwa.
Hawakufukuzwa katika shamba la Edeni.
Walifukuzwa.
What was for them free, they started working for it with sweat.
Kile ambacho kilikuwa wamekipata bure pasipo kufanya kazi, ikabidi watoe jasho wakipata.
The Bible says,
Biblia inasema
look to yourself.
jiangalie
What the Lord has spoken to you.
kile Bwana amekinena kwako, kile Bwana anakihitaji kutoka kwako,
What the Lord requires of you. So that you may not lose
ili usipoteze kile ambacho umekitendea kazi, ili upate thawabu ambayo ni kamili.
what you have worked for. That you may get a full reward. The world and the false prophets.
Reward and profit.
The world and the false prophets
Dunia na manabii wa uongo wanataka kupoteza
want us to lose what we have worked for.
kile tumekufanyia kazi.
That's the devil wanted Adam and Eve to lose what God had given them.
Shetani alitaka Adamu na Hawa wakipoteze walichokuwa wamepewa na Mungu.
Unaona, alionyesha kwamba alionyesha kenye walikuwa wanatamani, lakini hawakukipata. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwishowe walifukuzwa katika shamba la Edeni.
Amen. They were chased out of the land of, or out of the garden of Eden.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea kuumia na kuteseka hivyo, kuna vitu ambao Mungu atakulipa.
Amen.
Endelea kumshikilia Mungu na Mungu atakubariki.
Amen.
Praise the Lord. Napomalizia, another thing that makes us
Jambo lingine ambalo linatufanya tupoteze
to lose what we have worked for,
kile ambacho tumekifanyia kazi, kiburi.
pride. Pride.
Kiburi.
You know, we have three kinds of pride.
Unajua kuna kiburi mara tatu,
But let me define what pride is.
lakini wacha nifafanue ama nieleze kiburi ni nini.
Pride is being what you are not.
Kiburi hii ni kujifanya kile ambacho wewe
Kukua wewe, kukua kitu ambacho wewe si.
hukuwa, kuwa kile kitu ambacho wewe hauna ama sio.
And Proverbs says God hates.
Na kwenye Mithali neno la Mungu linasema Mungu anachukizwa.
Praise the Lord.
Amen.
With pride.
Anachukia watu wenye kiburi.
Kukua, you will become what you are not.
Kuwa Kile kitu ambacho wewe sicho.
God did not want Adam to be God.
Mungu hakutaka Adam awe Mungu,
He wanted to develop a relationship with them.
alitaka atengeneze mahusiano na wao.
Praise the Lord.
Amen.
To have an eternal relationship.
Wawe na uhusiano wa milele.
So the devil brings pride in them.
Shetani analeta kiburi ndani yao.
They are supposed to be the children and the creation of God.
Wanahitajika wawe wana na uumbaji wa Mungu.
So pride makes them to want to become what they are not, to become gods.
Kiburi inawafanya wanataka wawe Mungu, lakini wao sio Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So I said three kinds of pride.
Nilisema mambo matatu ama aina tatu za kiburi.
Types of pride. Wewe unataka utembee tu hivi, alafu unaamua unaanza kuendana hivi.
God created you to walk uprightly, then you
Yaani you go beyond what your level is.
unaenda zaidi ya vile usivyo.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku moja huyu dada akashuka nywele.
One day.
Akashuka nywele. Walikuwa anashuka alafu anaweka mbele maranda. Alafu mama. Sasa anatembea. Uliza mama, what's your problem? Si wewe unaenda saluni kwenda hivi.
Mama, shida gani mama?
Kwa nini sasa unafanya hivi? Saa hii unarudisha hivi. Kama hiki inakusumbua, ni wewe ndio unaenda ukashuka ukaweka hapa.
Nikaweka.
Kama unataka ikae huku, enda pale kwa saluni, arudishe hapo ikae hapa kabisa.
Arudishe huko.
Mama, unakujinia. Unakujinia sana.
Biblia.
Bwana asifiwe. Wewe unakaa huko unataka kurudisha ikae, alafu unasumbua saa yote.
Praise the Lord.
Kama unataka ikae hapa, uache ikae hapa, utembee kila mahali kaka hapo hapo tu.
Kiwa hapo.
Kama sumbua saa yote kuleta attention kwa macho yako saa yote kuonyesha. Oh, pole pole wa mama. Pole wa mama.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Hiyo ni swali ya mama. But I'm saying, when you lift yourself beyond what you are.
That's your swap. Ukijipeleka zaidi ya kile kitu ulicho,
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Wengine hawaongei ndimi, wanasikiza ndimi ya Pastor Lata, wanaanza kuongea hivi. Labda sasa mimi naongea kwa ndimi.
Some don't speak in tongues and yet they listen to what now.
Ati Pastor Lata shaka rabako ruboko rabaka rabako shukuru rabaka. Wewe unapigwa na angalia unaanza shaka raboko rabaka rabako shaka. That's pride.
Hicho ni kiburi.
Na hakuna siku utapata ndimi. Ndio unapata kanisa nyingi Mungu aachilie roho ya ndimi kwa sababu kuna iga ya pasta. Si pasta anapeana.
You are copying and yet the person is not to give you.
Hear from the Lord. Focus yourself. Remain the rules and you'll be rewarded.
Kaa katika njia.
Oh, mimi sijawahi sasa kuomba. Sasa nilikuwa naongea kanisa.
I've never listened to you pray.
Nilikuwa naongea ile kanisa ya kwetu.
I was speaking about my Biblia.
Niliwaambia kama hujui ndimi, omba. Biblia inasema kwamba omba Mungu apeanaye pasipo favorism.
Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So don't become what you are not.
Usijifanye kile kitu ambacho hauko.
Sasa kusema hallelujah, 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 hallelujah. Na unasema hallelujah. Unaanza kuchukua sauti, piga sauti ya wengine. That's pride.
Hicho ni kiburi.
You are becoming what you are not. You are raising yourself beyond yourself.
Unaanza sauti ambayo sio yako, hiyo ni kiburi.
Hallelujah. Hata kuna wengine wanatoa kwa kiburi.
Hallelujah.
Kuna mshirika anaenda kuomba. I see. Nasikia roho inasema wachana na hiyo. Hiyo ni kwa pride number one.
Number one.
Being what you are not.
You are not. Kuwa kile ambacho.
Praise the Lord. That's your raising yourself. Pride number two
Kiburi cha pili
is diminishing yourself.
ni kujidunisha.
Uko na 100 unasema hakuna 100.
You have 100 bob in your pocket and then you say I don't have it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi sina. Sasa mimi nakuanga na 20.
I always have 20.
Mimi sijamwambia kuja kanisani Pastor walikuwa wanaitisha kwa kikundi yetu ya praise and worship, kulikuwa na training. Sasa kwa sababu kila mtu atoe 200 200, na mimi sikuwa na 200.
I didn't have 200.
Mimi sikuwa na 200, sasa sikuja mazoezi.
I didn't have 200 come for practice.
Nikamwambia si Mungu alijua kwa huko.
God knew you didn't have.
Si Mungu najua kuna ile wimbo ya Katoliki Mungu anaona mpaka mfuko. Toa ndugu, toa dada. Nicho wewe wala anaona mpaka moyoni mwako, hata mfukoni mwako. You give to God what you have.
Unampa Mungu kile ambacho uko nacho.
And God does not want what you don't have.
Mungu hautampa kile ambacho hauna.
That is true.
Bwana asifiwe.
So there are people who diminish themselves.
Kuna watu wanaojidunisha.
God has blessed them, but they don't want to say they are blessed.
Mungu amewabariki na hawataki waonekane kwamba wamebarikiwa.
They are crying from Monday to January.
Wanalia kutoka Jumatatu mpaka Januari yote.
They are ever, ever crying.
Kila wakati ni kulia tu.
Hata pesa za uzee ziliingia baada ya kulia. Sema ziliingia lakini nilitumia ama nilipa madeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kulialia wa?
Kulia tu.
Wewe ni wa Mungu.
You belong to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Salamu yako jirani yako.
Greet your neighbor.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lucifer
Shetani ama Lucifer
lost
alipoteza
what he was and what he had worked for
kile alichokuwa na kile alichokuwa amekifanyia kazi
because of pride,
kwa sababu ya kiburi,
becoming what he is not.
kuwa kile ambacho hakuwa.
Unajua mimi naweza kuwa controversial kiasi sana.
Anaweza kuwa mtatanishi ama mwenye kutatanisha, anaweza kufanya utatanishiwe ama utatanishike.
Naweza kutatanisha kidogo. Unajua nimetumia the word Lucifer lost.
Nimetumia neno kwamba Lucifer alipoteza,
Alafu mtafsiri wangu akasema shetani alipoteza.
alafu mwenye kutafsiri akasema shetani, kumbe ni Lucifer.
It is Lucifer.
Ni Lucifer.
The devil is not Lucifer today.
Yeah. Shetani sio Lucifer leo. He was.
Lucifer is an Hebrew word.
Lucifer ni neno la Kiebrania
Morning Star.
Speaking about the morning star,
linanena kuhusu ama linazungumzia kuhusu nyota ya asubuhi ama ya alfajiri.
the praising angels.
Wale malaika wenye kutoa sifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That was his name before he lost what he had worked for.
Hilo lilikuwa jina lake kabla hajapoteza kile alichokuwa amekifanyia kazi.
He lost Lucifer, then he got the name Satan.
Alipoteza kutoka kuitwa Lucifer akapata jina Shetani.
Wangapi wenu wanaweza ita mtoto wao Lucifer?
How many of you can call or can name your child Lucifer? How many of you?
Wangapi wenu rafiki yako anaitwa Lucifer?
Do you have friends who are called Lucifer?
Kweli kabisa mimi hapa kwenda hakuna mtu anaitwa Lucifer.
Lucifer.
Hakuna mtu kwa jamii yenu anaitwa Lucifer.
Hakuna mtu anaitwa
Ha? Lucy, why is it not Lucy?
Lucy. Lucy.
One of your Lucy. Lucy is short of Lucifer.
Hamna wao?
That's the truth.
Ati Lucy ni ufupisho wa Lucifer.
Lucifer ni jina nzuri, lakini kwa sababu nyinyi mnajua ni shetani. Yeye alikuwa Lucifer.
He was Lucifer.
Alipopoteza akaitwa shetani.
Akaitwa Shetani.
Unaongelea, unaweza poteza jina lako la sifa, unaweza kupoteza jina la mtajiri ukakuwa maskini usipochunga, usipojiangalia.
If you don't take care, if you don't
Ukijiangalia hapo uende kwa mang'ang'ule, watakula pesa yako, watakumaliza.
watch, they will eat your money. They will finish you up.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wanakuita Kristo, waanze kukuita mlevi.
When you are called a Christian, they will start calling you a drunkard.
So Lucifer lost his name, Lucifer.
Lucifer alipoteza jina lake Sifa.
That is in Isaiah chapter 14,
Isaya mlango wa 14 mstari wa 12
verse 12 up to 15.
mpaka 15.
Nani amefika?
Who is there?
Isaiah 14.
Isaya mlango wa 14. Nani amefika hapo?
Yesu tunafikana kwa haraka. 14. Unaona tunafika kwa haraka.
Alafu uko pale kitabu.
Hata siangalie nini, mkono inajua.
Na
Mkono inajua. Nimesema verse 12.
mstari wa 12.
How you fallen from heaven, O star, O star of the morning, son of dawn, you have been cut down to the earth, you who have weakened the nations. But you say in your heart, I will ascend to heaven. He was not created to ascend to heaven.
Hakuumbwa apande mpaka mbinguni,
He was to remain the worship.
alikuwa abaki katika kiwango cha kuabudu.
I will raise my throne above the stars.
Nitakiinua kiti changu zaidi ya nyota.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was created not to have a throne, but to worship in a throne.
Aliumbwa si awe na kiti, bali abudu chini ya kiti.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I will sit on the mount of the assembly.
Nitakaa katika mlima wa kukutana,
Speaking about a place of worship. I will ascend above the heights of the clouds.
nitapaa juu zaidi ya mbingu, ya mawingu,
I will make myself like the Most High.
nitajifanya mimi kama aliye juu sana.
Hallelujah.
Amen.
Nevertheless, you will be thrust down to Sheol, to the seas of the pit.
Hata hivyo utatupwa chini mpaka
So when he was a morning star, when he was a Lucifer, he started having the word, I will. Nita.
nita
Ukisikia mtu anasema mimi nita, mimi nita, mimi nita.
mimi, if
Hapo ni kiburi.
me, myself, there's pride in there.
Mimi nisipokuwa kwa hiyo kundi ya wamama, mimi nisipokuwa kwa hiyo kanisa, mimi, mimi, mimi.
If I'm not in that kikundi kwa mama, if I'm not in that church, me, myself, myself, myself.
Yeye ameumba aseme Mungu, yeye anasema mimi.
Anasema mimi badala ya kusema Mungu.
So akasema kwamba we will cast you down to Sheol.
Utatupwa chini mpaka mwisho wa shimo.
Sheol. You remember the topic of Sheol? Yeah. Praise the Lord.
Amen.
Sheol,
Sheol,
before the cross,
kabla ya msalaba
it had the upper part and the lower part.
kulikuwa na sehemu ya juu na sehemu ya chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the upper part,
Sehemu ya juu,
that's why unapata kwa ile the story of Lazarus kwamba Abraham alikuwa pale juu na hapo alikuwa chini.
hapo ndipo nasoma kwenye habari zile za Abrahamu,
Lazarus went to the what? The bosom of Abraham.
Lazaro akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It was still Sheol. But after the cross,
Lakini baada ya msalaba,
the upper part of Sheol was what? Empty.
sehemu ya juu ya Sheol ikafanywa utupu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As you find that when Jesus Christ was resurrected in the 40 days,
Wakati Yesu alipofufuka siku 40,
the tombs of the righteous were opened.
makaburi ya watakatifu yakafunguka
And now they are taken to paradise.
na wakachukuliwa wakapelekwa paradiso.
But now Sheol
Sasa Sheol
has three chambers.
ina sehemu tatu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
One chamber is called Tartarus.
Sehemu moja inaitwa Tartarus.
Those are Greek words, Tartarus.
Hiyo ni neno la Kigiriki.
Tartarus.
Tartarus.
And then the other one is called Abyss.
Sehemu ya pili inaitwa Abyss.
The other one is called Hell.
Sehemu nyingine inaitwa kuzimu.
Hell.
Simesikia maneno? Bwana asifiwe. Unajua inamaanisha nini?
Do you know the meaning of those words?
Tartarus is a place where the angels that rebelled
Tartarus ni mahali ambapo wa malaika walioasi
together with Lucifer at that time, who is the devil or Satan.
pamoja na Lucifer ambaye ni shetani sasa,
The angels are locked.
malaika wamefungiwa
The rebellious angels, ambayo inasema a third of heaven.
pamoja na wale sehemu moja ya tatu ya malaika walioasi.
They are locked. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then Abyss
Abyss
is the home of demons.
ni makao ya mashetani.
Is where demons stay.
Ni hivyo, ni mashetani,
Mapepo na mashetani.
mapepo na mashetani mahali ambapo wanakaa,
Abyss is called the endless pit. Ile shimo haina mwisho.
shimo ambalo halina mwisho,
Sasa
the bottomless pit.
sasa ile controversial. Bwana asifiwe. Hakuna pepo anataka kwenda huko.
Hakuna pepo ambaye anapenda kwenda. There's no demon who wants to go there.
Anafukuza shetani, enda katika shimo ambayo ina mwisho.
I rebuke you, devil, go into the pit.
Hawezi enda. Hawezi enda huko. Anajua akienda kwa ina mwisho atapiringika miaka 1000, 2000 kama bado hajafika mwisho.
Yes.
Unajua ukienda chini lazima ufike chini ndio urudi juu. Sasa wanajuanga tu ukiwafukuza wanajua pale pa kwenda. Bwana, wewe fukuza shetani aende, anajua pale ataenda. Kwani hapa kweli hakuna mang'aa.
Cast the demons out, they know where to go.
Hakuna mang'aa hapa kweli. Wapi?
What?
Hakuna jambazi hapa kweli. Hakuna walevi. Hakuna waganga.
Drunkards, waganga, witches are there.
Wewe bwana ambia shetani pale ya kwenda. Wewe shida yako utaki akae karibu na wewe.
Don't cast those demons and tell them where to go.
Fukuza aende, yeye mwenyewe anajua pale anaenda.
Just cast him out. Cast him out, he knows where to go.
Yaani shetani yuko kama inzi.
Satan is like a fly.
Ukiweka kuku hapa. Eh? Ukiweka kuku hapa. Bwana asifiwe. Niweke mkate hapo.
Na uweke mkate.
Inzi anaweza toka hapa kuja kwa mkate.
The fly will come from there and will come.
Sasa kama unataka inzi kwa mkate afanye namna gani? Afanye namna gani?
Just like this.
Inzi huwezi kumwambia enda kwa kuku. Ama enda kwa keki huko. Wewe unamwambia sikutaka kwa mkate yangu. Usiniletee jamu hapa. Mwenyewe atakuja tu kwa kuku. Ama aende kwa mtu mwingine mchafu, atajua pale ataenda. Hivyo ndio shetani atadiliwa.
Atajua. Shetani will deal with Satan like that.
Sasa mimi naona washirika
But sometimes I see believers.
wananishangaza sana. Ninakukemea, enda kwa shimo isiyokuwa na mwisho. Na kupika hapo karibu.
I rebuke you, go to the endless pit.
Mlevi hata hapo, msherati hata hapo. Ataenda namna gani kuna pale ya kuingia? Ama ndio ndio. Ndivyo nini inakuja. Because I am a teacher.
Yeye ni mwalimu.
I was talking about Sheol has three parts.
Nimesema kwamba Sheol ina sehemu tatu:
Abyss,
Abyss,
Tartarus, and then we have hell.
Tartarus, alafu na hell ama kuzimu.
Not hell, it's called Hades.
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 Yeah, Hades.
Si mnaisoma in the New Testament.
Hades. Yeah, Hades. Yeah.
Hades is where evil spirits, the spirits of the unbelievers, when they die, they go.
Hades ni mahali ambapo wasio okoka ama wasioamini Yesu wakifa wanaenda pale. Hades.
Sasa iko mahali ilikuwa chama ngapi?
Iko sehemu tatu.
Wanaongojea wakati wa kiyama. Haleluya. Sasa hata ukizika unasema enda aweka mahali pema peponi nini na nini.
Hallelujah. You bury somebody, you say weka mahali pema peponi,
Inajulikana matendo yake, matendo yake. Ndio mimi nisema mimi naogopa sana kukufa mtenda dhambi.
dhambi.
Kwa sababu nikufa mtenda dhambi, waombe hata kesho kukuja uombe. Ufanye ibada, ufanye nini? Holy Communion. Ufanye sijui nini na nini. Roho ya mtu mwenye amekufa kama amjui Mungu na amtaki Mungu amekufa kwenye dhambi, inaenda Hades. Imetengewa Hades, mahali pa kuongojea. Bwana asifiwe.
Amen.
So the devil was casted to Sheol.
Shetani alitupwa Sheol.
But we have another, when we talk about Satan and then we teach how is he now operating now.
Sasa wakati tunafunza sasa, kuna hali tunaweza eleza sasa, basi anafanya kazi namna gani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can also read in Ezekiel chapter 28, verse 11 to 19.
Naweza soma Ezekiel mlango wa 29.
In fact, it brings very clear how pride
Maandiko yako wazi kabisa
can make you lose what you have worked for.
vile kiburi kinaweza fanya ukakikosa kile ambacho umekifanyia kazi.
We have the pride of religion.
Kuna kiburi cha dini.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And this pride of religion,
Na kiburi cha dini
it had consumed the Pharisees
ilikuwa imewamaliza Mafarisayo
until they did not want to recognize Jesus as the Savior.
kiasi kwamba hawakumtambua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi.
Sikia jamaa anakuambia, mimi ndio mwanzilishi wa Deliverance Church. Unaniambia nini?
Sikia, mimi ndiye
Mimi ni mwanzilishi.
tulia motoria bafu.
Mimi ni mwanzilishi. Look at some and Saul.
Angalia Sauli,
The pride of religion.
kiburi cha dini.
And it's full in the church today.
Na Sauli wako ndani ya kanisa hata leo.
It's full in the church today. When you are in Deliverance Church, when you look somebody in full gospel, unaona kama wewe si mtu wa maana. Wewe peke yako unaenda mbingu. Kana kwamba mbingu iko tu ya Deliverance Church peke yake.
Ukiwa mtu ya deliverance unataka kuona mtu ya full gospel hapa mahali pengine, unaona kwamba ni wewe tu. Sasa mbingu ni ya watu ya deliverance peke yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen. Look at Samuel and Saul.
Angalia Samueli na Sauli,
The pride of religion.
kiburi cha dini.
Saul has been given the mandate of a king.
Sauli amepewa mamlaka ya mfalme ama ya ufalme.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Samuel has gone to inquire of the Lord.
Lakini Samueli ameenda kuuliza kwa Mungu,
Because God does not become late or does not come fast, but he comes in his own time.
maana Mungu haji kwa kuchelewa wala kwa haraka, lakini huja kwa wakati wake.
Saul goes and he offers a sacrifice.
Sauli akaenda, anaenda natoa dhabihu,
He does what he's not supposed to do.
anakifanya kile kitu ambacho hakihitajiki kukifanya.
When Saul comes,
Wakati Sauli anakuja,
as Samuel comes,
Samueli, wakati Samueli anakuja,
because you have offered a sacrifice when you are not supposed to offer a sacrifice,
maana umetoa dhabihu na huhitajiki kutoa dhabihu, sio kazi yako.
it's not your work. Your kingdom has been torn.
Ufalme wako umegawanywa, akapoteza ufalme.
You lost the kingdom. There are things you are not supposed to do, my friend.
Kuna mambo ambayo wewe utahitaji kuyafanya.
There are things for the pastor.
Kuna mambo ya mchungaji, kuna mambo ya reverend,
There are things for reverend. There are issues that reverend touches only.
kuna mambo ambayo reverend ndiye ambaye anayagusia yeye peke yake.
Pastor, there are some things for the women.
Kuna mambo mengine ni ya kina mama,
Pastor, there are some things for men only.
kuna mchungaji, kuna mambo ya wanaume peke yao.
Don't be arrogant and start doing everything that you know every because you are religious.
Isikuwe kwamba wewe uwe na kiburi unaweza sema chochote, utapoteza kile ambacho umekifanyia kazi.
You will lose what you have worked for. Hallelujah.
Haleluya.
As you wait on the Lord,
Unapomngoja Mungu,
look to yourself
jiangalie,
that you don't lose what you have worked for,
usipoteze kile umekifanyia kazi, kile ambacho umeenda gharama.
what you have sacrificed for. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to leave you with that
Nataka nikuachie hili
two words
kuelekea
or two statements.
ama mambo mawili.
Wait on the Lord,
Mngoje Bwana
but also look to yourself
na pia ujiangalie,
that you do not lose what you have worked for.
usipoteze ulichokifanyia kazi.
You have some strength. You have some strength.
Una nguvu kidogo,
Continue
endelea.
as you look to yourself.
Unapojiangalia, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua,
God will bless you. God will lift you up. God will show his mightiness on your behalf.
Mungu atadhihirisha nguvu zake kwa ajili yako.
It's my prayer
Ni ombi langu utamngoja Bwana
that you will wait on the Lord and the Lord will come for your aid.
na Mungu atakuja kusaidia.
You will wait on the Lord and your children will not go hungry.
Utamngoja Bwana na watoto wako hawatapata njaa.
You will wait on the Lord and your offspring will be leaders of this church.
Utamngoja Bwana na kizazi chako watakuwa viongozi wa kanisa hili.
Your offspring will be the leaders of this county.
Kizazi chako watakuwa viongozi wa kaunti hii.
Your offspring will be the leaders of this nation.
Kizazi chako watakuwa viongozi wa taifa hili.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
As you look unto yourself,
Unapojiangalia,
God will reward you fully.
Mungu atakupa thawabu kamili.
I say God will reward you fully in your business.
Ninasema Mungu atakubariki kikamilifu.
I say God will reward you fully in your business.
Nasema Mungu atakubariki kikamilifu.
God will reward your children fully in their education.
Mungu atawabariki watoto wako kikamilifu.
May God of heaven bless you.
Mungu wa mbingu awabariki.
May God of heaven lift you up.
Mungu akuinue.
I want you to stand on your feet.
Nataka usimame kwa miguu yako.
In the name of Jesus.
All to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow.